Disemba 14 ya mwaka 2018. Mimi naitwa Sangu Joseph na kila ninapokuja mbele ya kamera yako kukuletea zile stori kali ambazo zimechapishwa kupitia www.tv.tv, lakini pia zile stori kali ambazo tumepata kuwashare kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Nikusihi tu sasa hivi cha kufanya wewe ingia kwenye Facebook pale kwa kuandika East Africa Radio, lakini pia ukiandika East Africa Television mabano EATV, ukibonyeza like ama follow utapata zile stori kali za kila siku. Lakini pia kwa upande wa Twitter ukiandika @EARadioFM, lakini pia ukiandika @EastAfricaTV, kote utapata zile stori kali ambazo tutakuwa tumekuwekea kila siku. Machache kati ya mengi ambayo tumekuwekea leo hapa kwenye www.tv.tv ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amaliza sakata zima la rangi za bendera ya taifa. Kama ambavyo nafahamu, hivi karibuni kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani kulisambaa barua ambayo ilipelekwa kwa Wizara ya Elimu ikitaarifu baadhi ya taasisi za elimu hapa nchini ya kwamba rangi iliyokuwepo kwenye bendera ya taifa si rangi ya njano bali ni rangi inayoitwa rangi ya dhahabu, kwa maana ya kwamba matumizi ambayo tulikuwa tukiyafahamu zamani juu ya rangi ile si sahihi, kwa maana matumizi sahihi ni hii ambayo maelekezo mapya ambayo yalitolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Basi leo hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemaliza utata, kwa maana kwamba ametengua ile barua ambayo ilitolewa na kusema kwamba ile rangi hata yeye wakati anasoma aliambia ile rangi ni rangi ya njano. Hivyo kitendo cha kutoa maagizo hayo ya Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ghafla kinakuwa kama kina athari kubwa sana katika swala zima la uzalendo hapa nchini. Basi kupata undani wa stori zote hiyo, sehemu sahihi ni kwenye kile chimbo ambalo nimekuelekeza. Ningekeketwa na kuolewa nikiwa darasa la 4. Si kauli yangu, ni kauli ambayo imetolewa na mmoja wa bunge wa viti maalum kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, anayejulikana kama Catherine Ruge. Ni kauli ambayo ametoa akimaanisha kwamba yeye ni mmoja kati ya viongozi ama kati ya watu ambao wametokea katika zile familia ambazo zinaamini kwenye zile imani za zamani, imani ambazo zinakandamiza mtoto wa kike, kwa maana kwamba imani za ukeketaji. Basi leo hapa kupitia www.tv.tv kuna story juu ya mbunge huyu Catherine Ruge kutoka Chadema akielezea kwa namna ambavyo alisulubika ama kwa namna ambavyo aliteseka juu ya imani zile za kizamani. Mbali na Catherine Ruge ni kwamba watishia kuchana muswada wa vyama ukienda bungeni. Si mwingine bali ni vyama vya upinzani hapa nchini. Kama ambavyo unafahamu, vimekuwa na kauli moja sasa hivi kwamba vinapinga juu ya muswada mpya wa sheria wa mabadiliko ya vyama vya siasa ambao wao wamesema kwamba unalenga kumpa mamlaka msajili ya wazi kiasi kwamba msajili atakuwa na nguvu kubwa sana kuliko vyama vya siasa, na wanaamini pengine huo mswada ukipita wao ndio huenda ukawa mwisho wao, ama wao huenda wakawa hawana nguvu tena kushinda msajili, kwa maana msajili chochote atakachokiamua juu ya vyama vya siasa anaweza kuamua, akiamua kuwafungia, akiamua kuwanyima ruzuku, akiamua kufanya chochote basi kitakuwepo ndani ya nguvu ya msajili. Basi leo hapa vyama vya siasa kupitia mabaraza yao ya vijana wametoa neno kwamba endapo ule mswada hawatasikilizwa kile chana utaenda bungeni, watakachokifanya wao ni wataandaa ruti ambayo itaenda kuhakikisha ule mswada unavunjwa ama wanauchana kabla haujaingia bungeni. Twende katika michezo na burudani, ni kwamba TFF ya mkataa Wambura. Kama unafahamu, hivi karibuni kupitia mahakama ilipitia ile kitaalamu anaita judicial review ama ilifanya rejeo ya hukumu ambayo ilitolewa na shirikisho la soka hapa nchini juu aliyekuwa makamu mwenyekiti wa shirikisho la soka hapa nchini Bwana Wambura. Basi leo hapa TFF imefunguka kwamba imepeleka maadhimio ya kukata rufaa juu ya ule uamuzi ambao ulitolewa na mahakama. Basi kupata ndani stori zote hizo, sehemu sahihi ni kwenye lile chimbo ambalo nimekuelekeza la www.tv.tv. Nikusihi tu endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Mimi naitwa Sangu Joseph, endelea kuenjoy.